Mtazamaji popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema kabisa. Ni saa 11 saa za Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye kipindi cha Siasa za Kanda siku hii ya Jumapili, ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi ukiwa ni wa Novemba 2018. Mtazamaji, kwenye makala yetu wiki hii tunajadili swala la ugaidi na tutalipatia njia mpya ambazo tungependa kuziangazia. Tuko wapi kama taifa katika vita dhidi ya ugaidi, wakati ambapo ni tatizo linaloathiri sio tu ukanda huu wa Afrika ya Mashariki na Kati, bali hata sehemu ya Afrika na hata ulimwenguni kwa ujumla. Je, vyombo vya usalama vinajizatiti vipi kuhakikisha kwamba wanatibua baadhi ya mipangilio ambayo imepangwa na baadhi ya makundi yale ya kigaidi, sio tu sehemu hii yetu bali hata maeneo mengine? Na vile vile tutajadili kwa upeo mrefu ama kwa upeo mpana pia, tukiangazia katika kimataifa juhudi hizi zinaelekea wapi? Maanake unakuta kumekuwa pia na visa vya ugaidi ambavyo vimefanyika, matukio mbalimbali. Kwa mfano kubwa lilikuwa kwenye ile maeneo ya Brussels pale na hata maeneo ya London. Haya tu ni baadhi tu ya mifano ambayo tutakayoitoa hapa wakati ambapo tunaangazia juhudi za vita hivi zinaelekezwa vipi na mataifa husika hasa jitihada zao pia zipo vipi. Ili basi kufanikisha mjadala wetu jioni hii ya leo, naye mchanganuzi wa masuala ya usalama hapa nchini Kenya, George Musamali, asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu. Mzee wetu Mohamed Abdullahi pia shukran sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante.
Kutoka nchini Ujerumani kule ninaye Rashid Chilumba ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa katika taifa la Tanzania, lakini kwa sasa yuko nchini Ujerumani. Karibu sana ndugu Rashid, ikiwa unatupata vyema kabisa kutoka Ujerumani kule.
Asante sana.
Ningependa nianze na wewe ndugu Rashid, labda kwa upeo wako, kwa ufahamu wako, hivi vita dhidi ya ugaidi katika ulimwengu tulionao siku hii ya leo, kumbuka hivi ni vita ambavyo vilianza miaka mingi iliyopita na mpaka ikaja ikajulikana kwamba hivi ni vita dhidi ya ugaidi kutokamana na misimamo mikali ambao wale wenye makundi wako nayo. Labda katika ulimwengu wa sasa hivi vita vinaelekea wapi? Je, tunavishinda ama bado tuko katika ile hali ya kupambana navyo?
Kwa kweli naweza kusema kwanza kabisa tatizo kubwa tulilonalo kwenye ulimwengu mpaka sasa ni kwamba hatujawa tafsiri moja inayokubalika na jumuiya ya kimataifa kote duniani ya tafsiri kamili ya neno lenyewe ugaidi. Kwa hiyo kutokana na historia na maendeleo katika kila eneo la ulimwengu, kila taifa, kanda, pengine na kila eneo duniani wametafsiri ugaidi katika namna wanavyoona wao inafaa. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna kwa kweli tafsiri kamili inayokubalika na pamoja kote duniani juu ya nini hasa ni ugaidi. Ukienda China kwa mfano, China wao ugaidi kwao ni kitendo chochote cha Mchina ama mtu kutoka nje atakayejaribu kuzuia mabadiliko ya sera na mipango na utawala wa kisiasa nchini China, basi huyo kwao ni gaidi. Na ndio maana hata ukaona kuna harakati nyingi za serikali ya Beijing kujaribu kupambana na makundi ya watu wanaoipinga serikali ya Beijing kule katika jimbo la Xinjiang, ambao kwa tafsiri ya Kichina ni magaidi. Lakini ukienda Marekani pengine ama ukija hapa Ulaya, tafsiri ya ugaidi inaweza ikawa ni kitu tofauti kabisa. Inaweza isihusishwe sana na siasa za ndani, kwa sababu swala la kukataa serikali, kupinga sera za serikali, mabadiliko ya kiuongozi ni sehemu ya haki za kawaida za watu wa mataifa ya Magharibi. Kwa hiyo wao ugaidi wanautafsiri kuwa ni kitendo zaidi kinachofanywa na wanaotoka nje ama walio ndani lakini wana mafungamano na makundi yaliyo nje yanayotaka kuongeza kitisho dhidi ya watu, dhidi ya serikali, ama kutengeneza mazingira yatakayolazimisha serikali kufanya ama kutokufanya jambo fulani ndani ya nchi ama nje ya nchi, na mfululizo wa matukio ya kulenga ofisi za serikali ama kulenga makundi makubwa ya watu na kuyashambulia, mikutano ya hadhara, majengo ya umma na kadhalika. Kwa hiyo kuna tafsiri tofauti tofauti kote duniani juu ya ugaidi hasa ni nini. Lakini kwa Afrika kwa mfano, sisi tumekuwa zaidi tafsiri ya ugaidi kutoka kwa hizi hasa za magharibi. Kwa hiyo mapambano ni tofauti. Kwa hiyo labda tupime kwa nchi ambazo sisi wa Afrika tumechukua mfano ambazo ni za magharibi, na nadhani bado tuna safari ndefu.
Kumaanisha hivyo bado hivi ni vita ambavyo vinavyoendelea hivi sasa. Umetaja swala moja ambalo limenipa njia nyingine tofauti labda kutaka kujua pia kidogo tu kabla kuja kuzungumza na wageni wetu. Hivi ina maana kwamba iwapo kunatokea kundi lolote ambalo linakwenda kinyume na sera ya taifa lolote ulimwenguni, taifa hilo ni kana kwamba linalitaja kundi lile linakuwa la kigaidi?
Hapana, tafsiri haiwezi kuwa hivyo. Ndio hicho tunachosema, inategemea na tafsiri ya nchi yenyewe, hasa kwake ugaidi ni kitu gani. Hiyo ndio maana nikatoa mfano wa China. China haizungumzi sana ugaidi kuhusu makundi ya nje kama Al-Qaeda ama makundi mengine yanayohofiwa duniani. Ndani ya China kwenyewe serikali inasema ndani ya China ziko jamii za watu ambazo zinapingana na sera ya serikali mjini Beijing, na wanayazingatia hayo makundi ya ndani yanayoendesha harakati dhidi ya siasa za Beijing kuwa ni makundi ya kigaidi. Kwa hiyo ndio hilo tunasema ni swala la tafsiri. Lakini ukija Ujerumani ukitaja ugaidi kwa sehemu kubwa watu haraka haraka wanafikiria ni makundi ya Kiislamu katika Mashariki ya Kati, Al-Qaeda, makundi kama Al-Shabaab, Boko Haram. Ndio tafsiri inayokuja kwamba ni kitisho kutoka nje dhidi ya sera za nchi hizi za Ulaya na Magharibi kuelekea mataifa mengine ama siasa za ndani zenyewe za nchi hizo.
Vyema kabisa, asante sana Rashid. Karibuni sana wageni wangu. Ufahamu wa Rashid kidogo labda unauchukulia vipi? Anasema hivi vita ni kana kwamba bado tunajitahidi tu katika kuhakikisha kwamba tuko katika ule mwelekeo wa kuvishinda.
Ni kweli Ali kwamba hivi vita dhidi ya ugaidi si vita ambavyo tunaweza sema tutavishinda hivi karibuni.
Aha.
Manake kila kukicha ugaidi unabadilisha sura.
Ndio.
Manake tukiangazia hapo awali kama alivyosema yeye, kwanza ile tafsiri ya ugaidi wenyewe hatuna sisi. Mpaka hivi sasa tunajaribu kukabiliana, kubambana tujue kwamba ugaidi ni nini. Manake ametaja kwamba inategemea na sera la taifa, kwamba ikiwa kuna kikundi ambacho kitajitokeza ambacho kinapinga sera ya serikali wakati huo, basi ile serikali moja kwa moja tu huwatangaza kuwa hiki kikundi kimekuwa kikundi cha kigaidi.
Ndio.
Na nitoe mfano kule Ireland kwamba kuna ile kikundi ambacho kilikuwa kinaitwa IRA, Irish Republican Army.
Ndio hiyo nilikuwa nimeweka hapa sasa, makundi ya Kiislamu vis-a-vis na IRA pia ambao walitajwa kuwa ni magaidi miaka ya 80 kule.
Ndivyo hivyo, walitajwa kikundi cha magaidi na miaka ya 80. Tuje hapa Kenya, kikundi cha Mau Mau pia kilitajwa na Waingereza kwamba ni Mombasa Republican.
Ndio. Mombasa Republican.
Zote tunazitaja kuwa ni makundi ya kigaidi kulingana na sera za serikali iliyopo hivi sasa.
Aha.
Lakini kwa ujumla tu ugaidi upo na ugaidi utakuwa na sisi kwa kipindi kirefu. Manake vile nasema kwamba ugaidi unabadilika sura.
Aha.
Manake mbinu ambazo zilikuwa zinatumika na vikundi vya kigaidi miaka ya awali, miaka ya 90 na 70 na hivi sasa ni tofauti. Manake unapata kikundi kama kile vile Baader Meinhof kilikuwa kina tekeleza mashambulizi yake kule Ujerumani.
Mashambulizi. Ndio.
Unakuja unapata kikundi kama kile cha Palestinian Liberation Front ambacho kiliteka ile ndege ya Hezbollah kule Lebanon.
Aha. Hezbollah. Lebanon. Ndio.
Alafu unakuja unapata hapa tumekuja na vikundi kama vile sasa Al-Shabaab ambavyo vimejitokeza hivi sasa.
Aha. Aha.
Na maanake mimi kusema kwamba vita dhidi ya ugaidi hautaisha hivi karibuni ni sura ambayo inabadilika ya ugaidi. Kumbuka awali kulikuwa kuna utekaji nyara wa mandege. Hapo ikawa kwamba mbinu zimetafutwa mwafaka za kuhakikisha kwamba hili halitendeki tena ama haliendelei tena. Ikaja sasa ya mabomu ambayo yalikuwa yanatekwa katika majengo kama vile mashambulizi ambayo tulishuhudia katika ubalozi wa Marekani na pia kule Tanzania, shambulizi ambalo tulishuhudia.
Westgate au balozi wa Marekani. Aha.
Sura ikazidi kubadilika, tukakuja tukapata mashambulizi tofauti na hayo ambayo yalitekelezwa kule Westgate, ambapo mbinu ambayo ilitumika ni tofauti.
Ndio.
Na hivi sasa ukiangazia mashambulizi ambayo tumeshuhudia kama kule vile Berlin, hali kadhalika kule Paris, unapata kwamba ni mbinu ambazo ni rahisi sana, hazihitaji mpangilio mwingi, na unapata kwamba ni mashambulizi ambayo yanatekelezwa na hasa mtu mmoja, lakini huwa yametekeleza ama yamehakikisha kwamba vile vikundi vinatangaza kwamba tumeshinda hivi vita.
Aha. Aha.
Kwa hivyo sura inavyobadilika ndivyo inavyokuwa vigumu zaidi kukabiliana na hili swala la kigaidi.
Aha. Ndio. Mzee wangu Abdullahi, je, tunakwenda sambamba na miaka tulionayo katika wale magaidi katika kutekeleza mashambulizi yao? Unakuta wana zana za kisasa, wanatumia mitandao pia wao, Al-Shabaab hapa wanatumia mitandao baada ya kutekeleza mashambulizi na vitu kama hivyo. Je, hizi ni mojawapo ya mbinu ambazo labda unakuta ile sura inakuwa tofauti tofauti katika kukabiliana na vita kama hivi vya ugaidi?
Sura hubadilika kupitia miaka, na nadhani mwenzangu hapa George na vile Rashid wameeleza kihistoria.
Aha.
Pengine mchango wangu hapa ni kwamba wahenga wa zamani walisema kwamba, nafikiri kwa Uingereza, gaidi wa mtu mmoja ni mwanaharakati wa mwingine.
Wengine.
Gaidi wa mmoja ni mwanaharakati wa mwingine. Hiyo ni kwa jumla. Ugaidi uliokuwepo hapo zamani ambao unatambulikana ni ule ugaidi ambao watu fulani ambao wanaona wamedhulumiwa wanashambulia serikali. Lakini sasa sura ya ugaidi umebadilika. Wanashambulia wanapoita wazungu soft targets. Yaani wale ambao wangeweza kushambuliwa kama balozi au serikali, na wale ambao wanawapinga wamejizatiti na kuweza kujilinda sana hivi kwamba hawawezi kushambuliwa kwa urahisi. Kwa hiyo wale watu ambao wanataka kufanikisha sera zao kwa kutumia njia za mauaji wanashambulia maeneo ambayo ni hafifu, ni rahisi, raia wa kawaida ambaye hana dhambi. Na hiyo ndio huitwa sasa ugaidi. Yaani nikitoa tafsiri mimi sasa, ugaidi wa sasa uliopo ni mashambulizi ya raia ambao hawana hatia wala hawahusiki na chochote, ambao hapo hata katika siasa.
Kwa nini wanashambuliwa?
Wanashambuliwa ili kuiumiza ile serikali, ili kuikashifu hiyo serikali. Wenyewe wanasema kwamba hawa ni wapigaji kura wa serikali hii, kwa hiyo tunawashambulia. Wao ndio wanapigia kura hiyo serikali. Lakini serikali mbalimbali zimetumia vibaya neno ugaidi kwa manufaa yao. Tuwape mfano mmoja, ule mfano wa Ethiopia. Ethiopia watu wengi wamefungwa kwa sababu walikuwa wamefanya mambo ya ugaidi, na hawakuwa hivyo, walikuwa wapinzani wa serikali. Mpaka ikaenea, mpaka ikaenda Eritrea. Kama unajua Eritrea wiki moja hivi iliyopita tu ndio iliondolewa katika orodha ya ugaidi, na ni kwa sababu ya kampeni zilizofanywa na serikali ya Ethiopia kuona kwamba kwa kuwa walikuwa wamekosana, iweze kuonekana kwamba ni serikali inawekewa vikwazo.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ugaidi tafsiri yake inabadilika, lakini mimi ninavyotambua ugaidi kwa sasa, watu wametumia ugaidi kwa njia mbalimbali. Wayahudi au Waisraeli wanasema Mapalestina ni magaidi, lakini wao pia wanasema hao ndio magaidi wanaotudhulumu.
Magaidi.
Nani mgaidi kati yetu na wao? Kwa hiyo kuna hii nivute nisivute, kwa sababu inategemea nani gaidi. Lakini neno ugaidi si neno la kuchezewa chezewa kama hapa Kenya tulivyo. Si neno ambalo ni gaidi. Ni gaidi, ni mtu ambaye yuko tayari kuua watu ambao hawana hatia, na huyo ni mtu ambaye anafanya udhalimu mkubwa kabisa. Ni lazima vyombo vya usalama vipambane navyo, taifa zima lipambane na watu kama hao. Ugaidi ni jambo ambalo kwa wakati huu lilivyo ni kwamba watu wanaokufa katika ugaidi ni watu maskini tu, watu hata ambao hawakuwepo katika mambo ya sera za kiserikali. Simaanishi kwamba eti ni serikali ishambuliwe. Lakini hapo katika siku za nyuma walishambulia kama hapa Kenya tulipoanza kabisa mara mwanzo kabisa balozi za Uingereza, Marekani hapa na Tanzania pia.
Ndio.
Hapo ndipo ilipoanzia nafikiria.
Vyema kabisa. Kuna swala moja pia ningependa labda muliweke wazi, hususan George, kuna haya mauaji ya kiholela tunatofautisha vipi? Maanake nimesikia tafsiri moja hapo ni kana kwamba pia inaweza husishwa na swala la ugaidi, ama yule ambaye anayeyatekeleza tunaweza sema moja kwa moja huyu pia labda ni njia moja, maanake ameua pasi na sababu yoyote tu na imetoka hii. Kuna tofauti gani hapa?
Kuna tofauti, inategemea na mwegemeo. Manake utapata kwamba vile ndugu yangu amesema hapa kwamba inategemea ni sera zipi ambazo serikali imechukua kulingana na ile swala la ugaidi. Na sasa ukiangazia barani Afrika utapata kwamba mtu yote tu ambaye anatoka na kuipinga serikali kwa sababu ya sera zake huwa anapewa ile tafsiri ya kwamba wewe sasa ni gaidi. Sasa tuangazie Kenya, twende mwambao wa pwani. Vijana wengi sana wamejihusisha na ile swala la kigaidi. Lakini jambo ambalo sisi kama taifa hatujajiuliza ni vipi ama ni kwa nini hawa vijana inakuwa ni rahisi wao kujiunga na vikundi kama vile Al-Shabaab na kusema kwamba sisi sasa tumejiunga na wanamgambo wa Al-Shabaab, na wanakuja wanatekeleza mashambulizi ndani ya taifa lao wenyewe. Na unapata inakuwa ni rahisi kwamba wale wahubiri wenye sera kali kuwageuza hawa vijana na kuwafanya wao kwamba wakubaliane na wao na sera zao tofauti na zile ambazo serikali inakubaliana nalo. Na vita ambavyo vinatumika ama mbinu ambazo zinatumika kukabiliana na ugaidi pia Kwangu mimi zinakaa ni kama mbinu za kigaidi pia. Manake ukiangazia maeneo kama vile Mandera unapata kwamba kuna wazazi ambao wanalalamika serikali imewatuma maafisa wa polisi pale, wamechukua vijana wao na vijana wamepotea, hawajulikani wako wapi.
Vijana wanachukuliwa wamepotea tu. Ndio.
Tukaja na mbinu ambayo tulisema ya kwamba ile tunaita ile kubadilisha mbinu, mawazo ya hawa vijana kutoka kwa ule msimamo mkali na kuwakubalika katika jamii.
Na kuwarudisha pia wakubalike katika jamii.
Unapata wengi hawa vijana ambao walikubali huo mwito na wakajitokeza na wakasema ya kwamba kweli sisi tulikuwa tumejiunga na hiki kikundi. Pia wazazi wao wamejitokeza na kusema kwamba vijana wamepotea. Kwa hivyo mbinu ambazo zinatumika na serikali pia ni lazima tuziangazie. Maanake zinaweza kuwa hizo ni mbinu za kigaidi ambazo zinafanya kwamba vijana inakuwa ni rahisi pia nao waseme okay, ni sawa sasa, ikiwa sisi tumekubali, tumeitikia mwito, lakini bado tunashambuliwa, basi tuchukue mkondo fulani.
Tutakuja tuangazie baadhi ya mbinu hapa tukiangazia sera za serikali ambazo zinatumia hapa kwetu nchini Kenya, Tanzania, Uganda ni mojawapo ya maeneo ambayo yashawahi kulengwa hapo awali. Lakini labda turudi tena kwa ndugu Rashid hapo nchini Ujerumani, pia labda kutaka ufafanuzi wako kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo tumezungumzia hapa, ikiwemo hasa hili swala la kuwabadilisha hawa vijana upande wa mataifa ya bara Europa. Unakuta mara nyingi linafaulu vyema. Kuna watu ambao wana majina ambayo kutajika katika maeneo ya Brussels kule Denmark na kadhalika, walikuwa ni magaidi hapo awali, lakini wameingia, wamerudi, walikuwa katika safari zao kule Syria, walikuwa katika yale makabiliano ya Iraq na kadhalika, lakini wamepewa nafasi wakarudishwa katika jamii kupitia serikali za bara Europa kule. Hili swala huko upande huo linachukuliwa kwa uzito gani katika kuwageuza zile fikra zao ambazo unakuta mara nyingi ni misimamo ambayo mikali sana?
Ukisikiliza wenzangu hapo walichosema ni hicho, ni huko kubadilika kwa mbinu tofauti, kwa sababu hapo kabla Ulaya ilikuwa inazingatia kuwa magaidi mara nyingi watakuwa ni watu wanaotoka nje na kupanga mipango yao kwa uthabiti mkubwa na kuja kuitekeleza barani Ulaya na pengine Marekani, mfano mzuri ukiwa ni jinsi shambulio la Septemba 11 lilivyotekelezwa mwaka 2001 kule nchini Marekani. Sasa wakati mipango ya ulinzi na intelijensia ilipoongeza msukumo wa kuimarishwa barani Ulaya na kwa ujumla upande wa nchi za Magharibi, mbinu za magaidi ambao wanazingatiwa na nchi za Magharibi kuwa ni magaidi ambao kwa ujumla ni makundi kutoka Mashariki ya Kati na nchi za Kiarabu, walibadili mbinu kidogo, na kwa hiyo mbinu iliyokuwa inatumika ilikuwa ni kuwapata vijana mabarobaro na hata watu wa makamo kupitia ujumbe kwenye mitandao, kupitia mtandao wa intaneti, mitandao ya kijamii kama Facebook na mingineyo, na kuwaenezea huo ujumbe kuwa huko mliko mnaweza bado kutekeleza azma yenu ya kuhakikisha serikali zinalipa kwa yale wanayoyafanya dhidi ya wenzenu ambao mara kadhaa umekuwa unanasibishwa zaidi na Uislamu, ambao ni makosa kwa ujumla wake, lakini ndio imekuwa hiyo kwamba ni kawaida kwamba inaonekana magaidi wanaoshambulia zaidi nchi za Ulaya ni wale wanaotoka katika nchi za Kiislamu. Kwa hiyo hiyo mbinu ilikuwa inatumika sasa kwamba watu wanaunganishwa kwenye makundi kupitia mtandao wa intaneti, kupitia jumbe tofauti tofauti wanazozipata na elimu kutoka katika makundi hayo. Sasa baada ya kuona kuwa njia ni hiyo, maanake sasa watu wakaanza kutoka ndani ya nchi, na umetaja kwamba wako Waingereza kwa asili, kwa maana kwa uraia, wako Wajerumani, wako Wabelgiji na nchi nyingine tu, ambako ndani ya nchi raia wa nchi ile ile baada ya kupata mafunzo kupitia njia mbalimbali wanatekeleza mashambulio dhidi ya nchi yao, na kwa kutumia hizo mbinu za kuvizia, kuliendesha gari kwenda kwenye mkusanyiko wa watu, kuwachoma watu visu, kutafuta bunduki na za rashasha na kuanza kupiga tu hadharani. Sasa kwa hiyo hata mipango ikawa inabidi ibadilike. Wakati mwanzo walikuwa wanadhibiti kwa kuongeza uwezo wa kufanya intelijensia, kuyadhibiti kabla hawajaingia ndani ya nchi, kuongeza ulinzi kwenye viwanja vya ndege na mipakani. Sasa inabidi kitisho kimekuja ndani na juhudi zifanyike ndani. Ndio hayo unayoyasema kwamba program tofauti zimeanzishwa, ikiwemo uchunguzi wa kutosha kwenye mitandao ya kijamii kuzuia jumbe zinazohamasisha watu kujiunga na vikundi vya kigaidi, kuanzisha programu za kuhuisha fikra za vijana ambao tayari walishaanza kuingiwa na mawazo kwamba wanaweza kutimiza azma ya ugaidi kwa kuelimisha, kuhakikisha wanapata elimu ya kutosha nini jambo hilo ni baya na hatari kwa maisha yao, wala halina yoyote.
Aha.
Kwa hizo ndio tunatumia sasa Afrika, kwa sababu ya ukosefu wa fedha na utaalamu, wakati mwingine mbinu hizi zimekuwa kweli bado hazijafika kwa sehemu kubwa zaidi. Tumekuwa tunatumia zaidi mabavu kukamata watu ovyo na kuwapeleka jela, kuonyesha kwamba ukishiriki vitendo hivi utaozea jela bila kupelekwa mahakamani. Kama hapa Tanzania zaidi ya watu 1200 wamepewa kesi za ugaidi na mashauri yao hayaendi mahakamani. Kwa hiyo imekuwa ni kwamba utauliwa kwa bunduki na polisi ama utapelekwa korokoroni na hautapelekwa mahakamani. Kwa tumekuwa tunatumia zaidi mbinu hizo kuliko za wenzetu za kujaribu kuonyesha watu kwa nini ugaidi si kitu chema na hawapaswi kujiunga nacho.
Vyema kabisa. Pia kabla sijakuacha hapo, nataka tuzungumzie kuna mfano mmoja mzuri unaotumika sana kule Marekani, na nitautolea mfano hasa Marekani kule inapotokea tukio la kijana wa shule ama mtu yoyote ambaye amejihami kwa bunduki, anaingia mahali ambapo kuna halaiki ya watu ama mkusanyiko wa watu na kuanza kufyatua risasi na kudhuru na hata kuua watu, huyu huwa kwa nini hahusishwi moja kwa moja kawa ni gaidi huyu? Kwa nini wanapewa lile jina kwamba huyu ni lone ranger tu amejitokeza na kwenda kutekeleza tukio kama lile? Kwa nini asisemekane kupitia serikali ya Marekani kwamba huyu tayari ni gaidi?
Ndio hicho tunachosema tangu mwanzo kuhusu swala la tafsiri. Kwa Marekani gaidi ni mtu wa aina gani? Kwa sababu mara zote wapelelezi watafanya uchunguzi kujaribu kutafuta sababu za kwa nini huyu mtu alifanya mashambulizi. Ikibainika kwamba mtu huyu alikuwa na wenda wazimu na alipata bunduki bila taratibu za kisheria kufuata ama aliiba kutoka kwa mzazi wake na kwenda kufyatua risasi kwa sababu mwalimu labda alimkera ama wanafunzi wenzake walimkera, hiyo haiwezi kuwekwa katika kundi la ugaidi kwa tafsiri hiyo. Kwa hiyo ndio hapa tunarudi katika swala la tafsiri. Sasa uchunguzi mara zote, mara nyingi utagundua kwamba hata katika ripoti za mwanzo za kwenye vyombo vya habari, maafisa wa serikali watajaribu kusema kuwa mpaka sasa labda hatujapata ushahidi kuonyesha kwamba huyu mtu aliyetekeleza shambulio hili alikuwa na azma ya kuiumiza serikali mjini Washington, ama alikuwa na azma ya kuhamasisha ama kusukuma ajenda fulani ambayo kwa tafsiri za Marekani inatizamwa kuwa ni jambo la kigaidi. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa iliyokuwepo. Lakini utagundua yako matukio mengine mara moja yakitokea, kwa mfano barani Ulaya, mtu kachukua bunduki ya rashasha akapiga watu, wakifanya uchunguzi mara moja unagundua huyu mtu alishakuwa katika orodha ya watu wanaoonekana kwamba wana fikra hizo za kufanya jihadi labda, ama wana fikra hizo za kutaka kuiumiza serikali kama alivyosema mchambuzi mwenzangu. Kwa mara moja anatajwa kwamba ni terrorist, maana ni gaidi. Lakini wengine walikuwa na wenda wazimu wao tu, walikwenda wakanywa pombe ama walikerwa skuli, wamekuja wametafuta bunduki, wamekwenda kushambulia. Hawawezi kwa sehemu kubwa kuitwa magaidi. Ni shambulio la kawaida ambalo katika jamii huwa yanatokea mara kadhaa, kama jambazi anapokwenda kuiba akafyatua risasi akaua watu, hatuwezi kuita ujambazi kwa ni jambo la kigaidi, bali alikuwa anatafuta mali.
Vyema kabisa, asante sana. Kabla tujakwenda kwenye mapumziko, dakika moja moja tu naomba mawazo yenu kuhusiana na hili, maanake kule Marekani hili ni tukio huwa hutokea karibia kila siku. Mwezi jana pia lilitokea katika shule pale ambapo California, na vijana wakadhuriwa, wengine wakauliwa.
kule California.
Kwa nini ikitokea kama hivi haisemekani yule ni gaidi, anatajwa tu ni lone ranger ajitokeza na kwenda kufanya hivyo? Mzee,
Kwa sababu ya tafsiri ya unavyoona, gaidi ni yule mtu ambaye anahusika na mambo ya Mashariki ya Kati au Islamu,
tafsiri kumaanisha kwamba sasa ugaidi moja kwa moja unakwenda unahusishwa na dini ya Kiislamu.
ndio, na watu wa Mashariki ya Kati.
Aha.
Hapo ndio ugaidi unatokea, kwamba visa vya ugaidi viko huko.
Unajua nafikiri
Lakini pia kuna waendawazimu wengi sana wako Amerika ambao walikuwa katika askari wa vita, walipigana na wakafanya mauaji mabaya sana, mizongo ya akili.
Ndio. Na wana mizongo ya akili ile sasa.
Kwa sasa wengine wamekuwa watu wa kuombaomba, wako Ulaya, na wengi wao walifanya ukatili mkubwa sana huko Iraq, Libya na kwingineko, na wamechangikiwa. Saa ingine huelezwi zaidi na vyombo vya habari vya Marekani kwamba huyu mtu je, alitumika katika jeshi la Marekani au la.
Aha. George.
ni kweli hilo swala, manake inategemea tafsiri vile tulivyosema kuanzia hapo mwanzo. Na pia kule Marekani na mataifa ya magharibi ni kwamba wao vitengo vyao vya upelelezi vina uwezo mkubwa wa kuweza kung'amua hasa ni sababu gani, msukumo upi ambao ulimfanya, ni azma ipi ambayo ilimfanya huyu jamaa kutekeleza shambulizi kama hili, ambayo tofauti na sisi hapa barani Afrika. Manake sisi tu mradi tu kwamba kuna halaiki ya watu ambao wamehusika, moja kwa moja sisi husema hiki ni kitendo cha kigaidi, ilhali kwamba kuna msukumo tofauti. Kwa mfano kule Mount Elgon, unaona mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kule Mount Elgon, na unapata kwa msukumo ambao ulikuwa kwa kule Ni tofauti na msukumo mwingine wote, na maana yake unapata kile kikundi cha Sabaot Land Defense Force hakikutajwa kama kikundi cha kigaidi, tofauti na kile Mombasa Republican Army ambapo tumesema kwamba hiki sasa ni kikundi cha kigaidi. Na si hapa peke yake, twende kule nchini Uganda, LRA ni kikundi ambacho sehemu za kaskazini.
LRA sehemu za kaskazini,
Tumekitaja hicho kikundi kama kikundi cha kigaidi. Ila hali ukiangalia sababu ya wao kufanya vita dhidi ya serikali ya Uganda ni kwamba hawa wanaona kwamba wanadhulumiwa kama jamii, sababu za kisiasa.
Sababu za kisiasa.
Twende kule Mali, kulikuwa kuna mambo kama hayo, kile kikundi cha Balaka, Anti-Balaka. Manake wao walijitokeza na kuanza kusema kwamba sisi tunajikinga kutokana na mashambulizi ambayo yanatekelezwa na wanajeshi wa serikali ambao wanatudhulumu sisi kaskazini mwa Mali.
Ndio, kaskazini mwa Mali kule, ndio,
Kwa hivyo hiyo ndio sababu unapata kwamba mpaka hivi sasa, hivi juzi tu tumesikia kwamba Marekani inapunguza maafisa wake wa kijeshi ambao wanahudumu barani Afrika.
ndio, ndio.
Lazima tujiulize ni sababu gani? Ni msukumo upi ambao umefanya serikali ya Marekani kuona kwamba hivi sasa hawana jukumu lolote katika vita dhidi ya kigaidi barani Afrika, na wameanza kupunguza wale wanajeshi ambao walikuwa wameletwa barani.
Vyema. Vyema kabisa. Taachia hapo pa Marekani kupunguza idadi yake ya wanajeshi. Ni tangazo ambalo lilitangazwa na Rais Donald Trump siku ya Alhamisi jioni akiwa nchini Marekani kule, na akataja kwamba mojawapo sababu kuu ni ile ile nia yao ya pale awali kwamba waliweka ahadi kwamba watakuwa sasa wanaangazia masuala ya Marekani peke yake. Lakini je, unapoangazia masuala kama hayo unaacha asasi ambazo walizonazo katika mataifa ya nje? Kwa mfano hapa barani Afrika, Marekani inatambulika kuwa na kambi ya kijeshi katika maeneo ya Djibouti. Nia kuu ya kambi ile, mtazamaji, ni kuangazia maeneo ya pembezoni ile ya bara la Afrika, hususan Horn of Africa na vitendo vinavyoendelea katika maeneo yale, na pia kuangazia nchi jirani kama vile za Saudi Arabia, Yemen na kadhalika katika vita vyake dhidi ya ufisadi. Tutarudi mtazamaji baada ya mapumziko tuangazie ile njia ambayo inafuatwa hivi sasa. Nataka turudi nyumbani kidogo tuangazie pia sera ambazo zilizopo katika vita dhidi ya ugaidi katika mataifa ya barani Afrika, hapa nikizungumzia Tanzania, Kenya, Uganda na hata mataifa mengine katika maeneo haya. Je, ni sera ambayo ina mwelekeo au ni swala tu la kujitegesha na kuhakikisha kwamba tupo pia katika vita hivi ili tuone tutafaidi kivipi kama mataifa hayo? Usiende mbali, tutarudi baadaye kidogo. Salia nasi.